Kwa muda mrefu sasa, wasanii wenye followers wengi kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakiingiza fedha kutoka kwa watu ama makampuni yanayotaka kutangaza biashara zao kwenye akaunti zao, lakini hakukuwa na utaratibu rasmi na bei zilizopangwa kiutaalamu. Na sasa kampuni ya matangazo nchini Aggrey and Clifford imezindua app maalum kwa ajili ya kusimamia matangazo ya kwenye mitandao ya kijamii ikihusisha mastaa wenye ushawishi zaidi Tanzania ama kama wanavyojulikana kama influencers. App hiyo iitwayo Binary imezinduliwa Jumatatu hii kwenye hoteli ya Hyatt Regency jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na mastaa takriban 40 wa kwanza waliosainishwa kwenye app hiyo. Akiongea kwenye uzinduzi huo, mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya Aggrey and Clifford Rashid Tenga alisema kuwa waliamua kutengeneza application ya simu itakayowezesha kupandisha matangazo kwenye akaunti za mitandao ya kijamii za mastaa waliosaini mkataba bila wao kuhangaika kuyaweka. Tofauti na njia ya kawaida ya kuweka matangazo hayo, app ya Binary inawezesha kujua ni muda upi watu wanasoma zaidi matangazo ama prime time, na hivyo kuwekwa katika muda mwafaka. Pia walitengeneza gharama husika, yani rate card, kwa kuzingatia wingi wa followers alionao star husika. Alidai kuwa hadi sasa wamesaini mastaa 40 wanaowapa uhakika wa kuwafikia watu zaidi ya milioni 30.
Now we have about 40 artists and other influencers who give us access to 30 million people. That is more than any newspaper can offer you, any TV and any radio station. Now, of course, there's an argument about 30 million people. Surely, you cannot have all 30 million people that are out there with phones. So under the argument is maybe watu wako milioni 20 ambao wenye simu. Yes, but hata kama kuna overspill ya kwamba watu wanaofuata huyu ni yule yule anafuata yule mwingine, ni kwamba hata kwenye newspaper unakwenda kununua newspaper ununue moja, na kwa hiyo newspaper wanasema kwamba my range to actually sell a space ambayo kwangu mimi na buyers or readers milioni 1 au oh, milioni 1 is a big number. Let's say 50,000 kwa newspaper, right? Haina maana yule ananunua newspaper moja hanunui na nyingine. Because the same person can buy three, so you're actually going for the eyeballs za yule ambaye anachukua kwa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa maendeleo ya biashara wa Binary by Aggrey and Clifford, Eni Kihedu, alisema kuwa kwa utafiti waliofanya matangazo kwa njia ya mitandao ya kijamii yanafikia watu wengi kwa asilimia 1000 zaidi ya njia za kawaida.
Influencers wetu wanne ni hao, tukawaweka hapo. Wana followers wangapi tukawaweka hapo, na unafanya post ngapi kwa huyu influencers kwa mwezi? Tuseme unafanya post 10 vile vile kama tulivyosema kwenye magazeti. Kwa hiyo ina maana zitaonekana, kwa mfano line ya kwanza Diamond mara milioni 23, kwa sababu watu wake milioni 2 mara tatu umefanya mara 10. Kwa hiyo jumla milioni 56. Ukiangalia inamaanisha nini in terms of percentages, na hii ni namba ambayo it's gonna blow your mind kiukweli kweli, ni kwamba itatokea sasa hivi, lakini kwa reach benefits ambayo unapata, angalia ile line ya mwisho kabisa kwenye box ya njano, ni kwamba ukicompare digital media houses ambao ni advertise kupitia kwa our social media houses, exactly the same hizo post zako 10 kwa kila mtu kwa mwezi, kama unafanya kwenye magazeti ni over 1000% tangazo lako linaonekana kuliko kwenye your traditional print media. Na hiyo is the same kwa radio, hatutakutisha zote, na kwa TV it's absolutely the same thing.
Mgeni rasmi kwenye uzinduzi huo alikuwa Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Profesa Elisante Ole Gabriel, ambaye aliisifia kampuni ya Aggrey and Clifford kwa kuanzisha utaratibu huo utakaokuwa na manufaa makubwa kiuchumi kwa mastaa wa Tanzania. Akiwaita jukwaani Diamond Platnumz, Mwana FA, Wema Sepetu na Jacqueline Wolper kwa nyakati tofauti, Profesa Ole Gabriel aliwaeleza jinsi ambavyo umaarufu wao umewatengenezea brand itakayowalipa na kwamba inapaswa ilindwe kwa namna yoyote ile.
Wanachofanya ndugu zetu hawa ni kuhakikisha kwamba wewe na watoto wako, umeshaoa bado, na watoto wako na wajukuu wako wafaidi hii wewe kufahamika. Kufahamika huku na wataalamu wanafahamu brand equity haidumu milele. Miaka 50 ijayo utakuwa babu au utakuwa na umaarufu huu. Sasa wanataka hawa wewe ufaidi huu.
Aidha, alisema kuwa serikali imefurahishwa na ujio wa Binary na kuiomba kampuni hiyo kuhakikisha kuwa hakuna msanii anayedhulumiwa haki yake kwenye biashara hiyo. Pia aliyaomba makampuni mbalimbali kutambua kuwa matumizi ya mitandao ya kijamii yamekuwa muhimu kiasi ambacho haiepukiki kupeleka matangazo huko. Alipongeza kampuni hiyo kwa kuangalia fursa za kimtandao na kuanzisha kitu ambacho kitawainua wasanii wengi kiuchumi, huku pia serikali ikiingiza kodi.
Naomba niseme bila kumumunya maneno kwamba hapo mkikosea tutakosana kabisa, lakini mkishaona ka software kazuri ambapo na sisi tunaweza tukaona Diamond kapata hii, Jacqueline, Wema, nani na wote JD and so on, tutasema tusonge mbele. Kwa hilo ni la kwanza na la msingi. Umenifurahisha Michael, umeniambia kwenye brief yako na kodi mtalipa. Kwa hiyo lipeni kodi vizuri, kwa sababu hata Qur'ani inasema tulipe kodi na Biblia, kwa sababu na mimi ni Mkristo najua inasema tulipe kodi. Hata Yesu ambaye alisamehewa kodi alimwambia Petro, kachukua ile samaki ana dinari 2, moja akalipa kodi yako na ya kwako. Kwa hiyo naamini na kodi mtalipa, na sisi tutawasupport sana. Lakini nitoe rai sasa kwa watumiaji. Nilimuuliza swali gumu kidogo, lakini anajibu, akajibu vizuri. Nikamwambia hivi, lakini Rashid, soko lenu hasa ni nani? Akanijibu vizuri sana kwamba ni wale wote ambao wako kwenye social media, ambao kwa kweli ni mtandao mkubwa sana sasa hivi. Sasa nitoe rai kwa yale makampuni makubwa na madogo watambue kwamba platform hii nayo ni ya msingi. Dunia inabadilika. Niliwahi kusema kwenye machapisho yangu mwaka 2004 nikiwa Uingereza kwamba, naomba niseme kwa Kiingereza, Raja atatafsiria, the speed of change of technology is taking the planet Earth to the unknown destination. Even the ICT experts don't know that destination. Kwa hiyo kasi ya mabadiliko ya teknolojia ni kubwa mno kiasi kwamba inaipeleka sayari ya dunia kusikoeleweka. Hatujui, hata wataalamu wa ICT hawajui. Hakuna mtu alidhani kwamba mwaka 2016 watatokea Watanzania wabunifu wakafikiria kwa mtu ana followers 100,000, 200,000, 500,000, milioni 1, wakasema hapana, tubadilishe hii iwe fursa ya kibiashara. Leo imewezekana kwa vijana wetu wa Kitanzania, wapigeni makofi.
Akizungumza kwa niaba ya wasanii wenzake, Diamond Platnumz alisema ni muda wa wasanii kuanza kuitumia vizuri mitandao ya kijamii ili kuyavutia makampuni kama hayo kuwaamini na kuwatumia.
Niseme kitu kimoja, nafikiri ni wakati mwafaka kwa sisi kama wasanii kutumia mitandao yetu ya kijamii kivizuri zaidi. Ina maana ikiwa kama kampuni hii inatumia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook na kila kitu, lazima sisi tutumie katika nafasi nzuri, ili hata wakiweka ujumbe ama matangazo ya kampuni zingine basi zifike kinamna nzuri. Japokuwa tunaamini kwamba akili za Watanzania wengi kwamba ukiposti vitu vya kipuuzi ndio ujumbe unakuwa unafika kiurahisi, watu wanakufollow sana, lakini tukiposti kinamna ya positive way, basi watu hata matangazo yakiwekwa yanafika vizuri.
Wasanii wengine pia walikuwa na mtazamo chanya kuhusiana na ujio wa Binary.
Think about it. Tunawashukuru kwa opportunity hii. Tuna uwezo wa kufanya vitu vingi na vitu vikubwa kwa ajili ya nchi yetu na tasnia nzima ya muziki na filamu na vinginevyo, au sio? Na maigizo and. So tunawashukuruni sana kwa opportunity hii. Na by the way, you guys are the envy of everybody on social media in Africa. So thank you again to Andre and Clifford, and well done guys. Yeah.
Vigezo vilivyotumika kuwachukua mastaa hao wa kwanza ni ushawishi walionao, nguvu ya wanachokiweka kwenye mitandao ya kijamii na mrejesho unaopata, yani engagement, na wale ambao wamekuwa wakizitumia akaunti zao kwa maadili yanayotakiwa. Hii inamaanisha kuwa wale mastaa ambao wamekuwa wakipost picha za ajabu ajabu kwenye akaunti zao, Binary haitawahusu. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Frederick Bundala wa Bongo5.com.